Mambo ni aje? Mimi naitwa Dafoka na hii hapa ni Big School ya Tumaini TV, na leo inaweza ikawa ni tofauti sana kwa sababu hapa nilipo ni katika Chuo cha Taifa cha Utalii NCT campus ya Temeke. Wataalamu kutokea hapa ndio leo ambao tutadili nao kuanzia kwenye Funguka, benchi la ufundi, darasa huru, uso kwa uso pamoja na kituo kinachofuata. I'm sure utakuwa unajiuliza leo Big School inakuwaje? Usijiulize maswali mengi sana kwa sababu wewe endelea tu kutazama. Nyuma ya kamera nipo na Alois, alafu niko na kameraman wangu namba 2 anaitwa Joseph Peter Binamungu. Tuko hapa bwana Temeke Campus, chuo cha utalii. Mimi naitwa Dafoka na nikukumbushe tu tuko powered na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Hawa ndio ambao wamekuwa waendelea kukupa elimu kuhusiana na uhifadhi na wewe kuhakikisha kwamba unapenda vya kwako na unavithamini vile vilivyokuwa vya kwako. Mabibi na mabwana, on my right hand side hapa nipo na mtaalamu wa kiume kutokea hapa, na upande wangu wa kushoto nipo na mtaalamu wa kike kutokea hapa. Ladies first, mambo vipi?
Poa.
How are you doing?
Good.
What is your name?
My name is Mariam Chris from Level 5 Travel and Tourism.
Okay, are you happy?
Yes, I'm very happy.
What something new will I be able to observe today?
You will see new people, new professional tour guides in our college, and you will learn about tourism and the eco-culture tourism.
And why are you studying tourism?
I'm studying tourism because tourism is all about leisures, and we in our country, God bless us, we have a lot of tourism sectors, a lot of tourism like national parks.
Okay.
And
Mambo vipi?
Poa poa.
Fresh. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Daudi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, nasoma diploma ya utalii na usafirishaji.
Mimi nina swali bwana, nataka tuanze hivi. Swali langu linasema mkoa wa Kagera ni maarufu kwa hifadhi zipi za taifa?
Hifadhi kama ya Rumanyika National Park.
Yo, I'm telling you, mimi niko tayari, na kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba sisi ndio wale ambao tunakupa burudani ambao huwezi kuipata popote duniani. Nitajie hifadhi za taifa mbili zilizoko katika visiwa. Ya kwanza,
Rubondo.
Ya pili,
Saanane Island.
Eh bwana, hii hapa ni Big School Funguka. Na in case you didn't know, let me let you know, tupo zetu Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania NCT. Na hii ni Funguka. Na Funguka leo ni ya tofauti kidogo kwa mbali kabisa. Ukimcheki mwamba, dressing code zinakuonyesha kwamba mchizi yuko tayari. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Kameramani wangu huyu hapa fresh.
Fresh.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kelvin Baltazari.
Wewe unasoma nini hapa?
Tour guide.
Tour guide, yani wewe ndio mwongoza watalii. Sasa ndugu yangu nataka nikupe swali linalohusiana na mwongoza watalii. Naomba unitajie aina za malazi zilizoko ndani ya hifadhi za taifa.
Kwanza kabisa kuna campsites, kuna lodge, kuna hotels, kuna public campsites na private campsite.
Bwana, tupo hapa sisi Chuo cha Taifa cha Utalii na wanangu ni kama wako tayari. Inakuwaje?
Kama kawa.
Salama?
Shwari.
Mzima. Wanangu tusogee hivi, tusogee hivi kwa sababu hili swali linahusu ushirikiano. Na swali linasema kwamba hifadhi ya taifa ya Kitulo ni maarufu kwa vivutio vingi. Naomba mnitajie vivutio vitatu katika hifadhi ya taifa ya Kitulo. Moja.
Bed.
What?
Bed.
Ambao kwa Kiswahili?
Ndege.
Mbili.
Flowers.
Kwa Kiswahili?
Maua.
Tatu.
Authentic beauty. Na maana yake ni ule uzuri asilia.
Bwana sawa bwana, na nikukumbushe tu kwamba kwenda kutembelea hifadhi ya taifa sio gharama kubwa sana, ni gharama ndogo sana na itakuchukua siku moja, mbili, tatu, it depend tu na wewe mfuko wako unasemaje, na utapata nafasi ya kutembelea hifadhi za taifa nyingi sana na kadhaa sana, na wewe utajifunza hifadhi tofauti tofauti za Tanzania. Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Kama kaa.
Fresh. Sasa bwana, mimi swali langu linasema hivi. Naomba unitajie sifa za hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Sifa nne. Moja.
Sifa ya kwanza yenyewe ni pekee. Sifa ya kwanza, ina mlima mrefu Afrika, mlima wenyewe ambao ni Kilimanjaro. Sifa ya pili, wanapatikana viumbe tofauti tofauti. Kwa mfano, unaweza ukapata aina mojawapo ya Big Five kwenye mlima huo. Sifa ya tatu.
Sifa ya tatu.
Ni mlima wa pili kwa ukubwa duniani ukitoka Mount Everest nafuata Mountain Kilimanjaro.
Bwana mwanangu, tunamaliza na sifa ya nne.
Sifa nne, kwenye mlima Kilimanjaro una mti mrefu zaidi kuliko yote barani Afrika.
Kwamba hifadhi ya mlima Kilimanjaro
Ina mti mrefu zaidi kuliko miti yote Afrika.
Ambao unaitwaje huo mti?
Jina kidogo nimesahau, ila ndio hivyo.
Eh bwana, hiyo namba ambayo inapita hapo 0784284068. Mwamba amesema kwamba hifadhi ya taifa mlima Kilimanjaro ina mti mrefu kuliko miti yote Afrika. Hem, niambieni kupitia ukurasa wangu wa WhatsApp ama message, ujumbe mfupi, huo mti unaitwaje? Usiniambie Mwashoki. Ukae kwa kutulia. Masuala kuniambia Mwashoki kwamba ndo mti mrefu haiwezi ikawa kweli. Na sisi nasema wakutanikapo wawili watatu, mimi hapa nipo na mimi nimekuja katikati yao. Inakuwaje? Fresh.
Fresh.
Sasa bwana, mimi nataka nikuulize swali jepesi sana. Naomba unitajie hifadhi ya taifa kubwa kuliko zote Afrika Mashariki.
Nyerere National Park.
Eh bana, na mimi najaribu tu kukutembeza wewe uweze kuona ni vitu gani ambavyo ukija hapa utafanikiwa kuviona. Na hivi ndivyo ambavyo tunashusha vilima vya Chuo cha Taifa cha Utalii NCT College. Kumbuka tu kwamba sisi hapa tuko pale na hifadhi za taifa Tanzania TANAPA. Mimi na kameramani wangu. Kameramani wangu taratibu kidogo. Swali linasema hivi. Nyinyi hapo wote naomba mnitajie faida za kutembelea hifadhi za taifa kama Mtanzania. Faida za kutembelea hifadhi za taifa kama Mtanzania. Ya kwanza,
Inatusaidia kujifunza. Kwa mfano tunapotembelea hizo mbuga za wanyama tunajua kwa tunaenda kwa mfano tukiwa tunafanya ile walking safari, tunafanya bird watching, tunajifunza aina mbalimbali za ndege na pia tunajua wanyama mbalimbali.
Sifa ya pili,
Ndio hiyo nilikuwa nataka niseme.
Ndio hiyo. Eh bwana, sifa ya pili.
Kwangu mimi navyoona inaongeza pato kwa taifa.
Eh bwana, sifa ya tatu.
Sifa ya tatu inatusaidia kujifunza jinsi gani tunaweza tukahifadhi mazingira yetu pamoja na species mbalimbali.
Sifa ya nne.
Sifa ya nne tunaweza tukasema kujua the way wanyama wanavyoishi maisha yao, kwa sababu kuna wengine wanakaa kwenye magrupu, kuna wengine wanajitegemea. Kwa hiyo inatusaidia kujua the way wanyama wanavyoishi.
Sifa ya tano.
Na hata pia sifa ya tano inatusaidia kujua sheria na taratibu ambazo zinapatikana katika National Park.
Yaani ili ufanikiwe kwenye maisha lazima uruke milima na mabonde na vikwazo. Vuka kikwazo kaka. Hapo kati hapo. Mimi hapa. Mimi hapa ninakaa katikati, mimi hapa. Eh bwana, watagwan. Mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Fresh.
Fresh?
Fresh.
Mzima?
Mzima.
Sasa tuanzie hivi. Washikaji zangu, ila msiniibie. Kwa hiyo nyinyi wote geukeni hivi kwanza, emlalieni huko sura hivi. Alafu mimi ndo hapa nasoma swali bwana. Hapa na swali. Oya, umefunga macho? Funga macho. Umefunga macho. Swali linasema hivi. Naomba unitajie vivutio vilivyopo mkoa wa Dar es Salaam. Tunyanyuke sasa, tunyanyuke. Bwana, naomba mnitajie vivutio ambavyo vinapatikana mkoa wa Dar es Salaam.
Askari Monument.
Ambaye ni nini?
Hiyo ni sanamu ambayo ilikuwepo muda mrefu kipindi fulani.
Ya pili?
National Museum.
Kama?
National Museum ya Dar es Salaam.
Ya tatu?
Clock Tower.
Clock Tower. Ya nne?
Daraja la Nyerere.
Bwana, tuko hapa bwana na wataalamu kutokea hifadhi za taifa. Mimi leo ni najumuika nao hapa kuhakikisha kwamba elimu ya uhifadhi inakufikia wewe ambao unatazama kupitia Tumaini TV channel namba 470 kisimbuzi cha Azam. Na nikupe taarifa tu kwamba ni kila Jumamosi saa 10 mpaka saa 11 na Jumatano ni saa 8 mpaka saa 9.
Na ukikosa hapo Jumanne saa 12 mpaka saa 1 jioni, nenda kwenye page yangu ya Instagram official_Dafoca, yani DAFOCA. Pale utakutana vitu vingi sana. Mimi ndio yule best male social influencer of the year, in case you didn't know what a one. Naomba unitajie hifadhi za taifa. Tunafahamu kwamba hifadhi za taifa ziko 22, si ndivyo eh? Naomba unitajie hizo hifadhi za taifa kwa ukubwa wake. Unitajie zile hifadhi tano kubwa za taifa Tanzania hapa. Yaani swali nasema hivi, hifadhi za taifa ziko 22. Taja zilizo kubwa tano kwa ukubwa. Yaani kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Hifadhi ya taifa ya kwanza,
Nyerere National Park.
ya pili, ya tatu,
Ruaha National Park.
Serengeti.
ya nne.
Tarangire.
Sisi kama wataalamu wa hifadhi za taifa Tanzania, hapa ndipo sehemu ambayo tunaitumia kwa ajili ya kufanya majadiliano. Waingereza wanaita discussion, vimbweta. Hivi hapa namba ya simu ni hiyo ambayo inaonekana kwenye kioo chako, 0784 28 40 68. Tuma ujumbe mfupi kutuambia hifadhi za taifa tano kubwa, kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ile ya tano. Alafu sisi pia tutaona kama uko sahihi na tutakupa kongole zako. Bado shughuli inaendelea bwana, tupo sisi. Hawa washikaji wanajadiliana. Sasa na mimi kuna jambo inabidi tujadiliane kwa pamoja. Na tukijadiliana kwa pamoja inakuwa ni nzuri. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Mimi
Umetabasamu. Ngoja nisogee hapa. Unaitwa nani?
kwa majina naitwa Josephine, nasomea TGO.
TGO. Sasa hapo kwenye TGO mtu mwingine anasema toka Gombani si nini, aelewi TGO nini.
Tour guiding operation.
Bwana huyu ndiye mtaalamu wa ongoza watalii huyu. Swali langu linasema hivi. Naomba unitajie hifadhi za taifa mbili ambazo zipo katika visiwa.
Saadani National Park.
Ya pili
Rubondo National Park.
ndio ni sisi hao. Sisi hapa wataalamu wa hifadhi za taifa Tanzania, sisi hapa hawajatuedit wala nini, tuko fresh kabisa sisi hapa. Bwana, kuna kitu ambacho unajifunza kutokea hapa. Ukitazama mpangilio wa miti, mpangilio wa maeneo, yani na assume kama nipo zangu labda Serengeti fulani hivi, alafu na enjoy. Nini tofauti kati ya duma na chui? Moja.
Tofauti zake kwanza tunaangalia katika mawindo. Katika mawindo kuna mmoja tuseme duma, ukimwangalia katika yake yani wanatofautiana kwanza mawindo, pia spidi, umeona? Pia tunaangalia na kala, umeona? Kuwa duma na huyo ulivyosema leopard, yani ni tofauti.
Tofauti ya duma na chui.
Tofauti ya duma na chui, duma katika macho yake anakuwa na mistari ambayo inamsaidia wakati anakimbia, anakuwa anasaidia kulia, lakini chui anakuwa hana. Asante.
Bwana, sisi tuko mwishoni mwishoni kabisa kumalizana na Funguka kabla hatujaenda zetu kwenye benchi la ufundi, na nataka nikukumbushe tu bwana, Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA ndio ambao wametushika sisi mkono kuhakikisha kwamba elimu inayohusu hifadhi inafika kila pembe na kila kona ya nchi hii. Na sisi leo tuko Chuo cha Utalii Tanzania NCT campus ya Temeke. Mimi na washikaji zangu kutokea Tumaini tulianza safari kutokea headquarters zetu za radio na TV Tumaini Tabata Magengeni Dar es Salaam mpaka tukafika hapa. Tumeanza, tupo kwenye maswali. In case you didn't know, let me let you know. Nyuma ya kamera niko na Alois. Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Bwana, mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mwanangu, inakuwaje?
Kama kawa.
Ni aje?
Fresh.
Bwana, washikaji zangu, sasa tusikilizane kwa umakini. Nyinyi ndio watu ambao tunamalizana na hii segment, alafu tunarudi zetu pale kuenjoy, au vipi? Swali langu linasema hivi. Naomba unitajie hifadhi za taifa kubwa, ama tunasema hifadhi za taifa ziko 22. Naomba uzitaje hifadhi tano kubwa kuanzia ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano. Hifadhi ya kwanza kubwa,
Kilimanjaro National Park.
hifadhi ya pili kubwa,
Arusha National Park.
hifadhi ya tatu kubwa,
Ya tatu nanili Serengeti.
hifadhi ya nne.
Hifadhi ya nne ni Ngorongoro.
Naam, moja kwa moja barabara kabisa.
Hifadhi ya taifa ya tano kwa ukubwa ni ipi?
Katavi National Park.
E bana, in case ulikuwa ufahamu kwa sauti ya chini kabisa, mimi nipo na washikaji ambao wanatokea Chuo cha Taifa cha Utalii Tanzania NCT. Hii ni campus ya Temeke na tuko hapa kwa ajili ya kuulizana maswali kupitia Funguka, maswali yanayohusu hifadhi za taifa, si ndivyo? Na vivutio vyake. Tunabidi tupende vya kwetu na tuthamini vya kwetu na tuhakikishe kwamba wale watalii kutoka mataifa mengine wanakuja kutembelea Tanzania na sisi tunapata zetu pato la taifa, si ndio maana yake? Tuna enjoy, tunawatengeneza wataalamu kutokea chuo hiki hapa. Hawa ndio ambao baadaye watagawanyika katika hizi hifadhi za taifa 22 na wapo ambao watakwenda kuanzisha kampuni zao binafsi za kuchukua watalii kutoka nje na ndani na kuwapeleka katika vivutio tofauti tofauti ambavyo vinafanyaje, vinapatikana Tanzania. Bwana, tunashukuru sana bwana kwa kuwa na sisi kwenye Funguka. I'm sure utakuwa umeenjoy. Tumeulizana maswali tu ambayo yanahusu hifadhi za taifa na yamekuwa poa sana. We una chochote cha kuchangia? Nenda kwenye hiyo namba ya WhatsApp ambayo inaonekana hapo chini. Dondosha ujumbe wako alafu tuambie maswali ambayo yameulizwa hapa. Majibu unayo kutokea nyumbani ama ni aje? Tuendelee kutazama Big School ya Tumaini TV. Leo tumedondoka Chuo cha Taifa cha Utalii NCT campus ya Temeke hapa kukutana na wataalamu wenyewe kabisa, na I'm sure elimu wameitoa kwa ukubwa zaidi. Bwana, mimi naitwa Dafoka bwana, official_Dafoka ndio page yangu ya Instagram. Bana, mambo vipi? Kwa wewe ambao unatutazama kupitia kisimbuzi cha Azam Channel namba 470, mimi ndio yule balozi wa hifadhi za taifa Tanzania kwa 2020-2023. Mimi naitwa Dafoka, tuko hapa Chuo cha Taifa cha Utalii campus ya Temeke. Tuko na wataalamu ambao hawa ndio ambao tumekuwa tukihakikisha kwamba baadaye wanakuja kuchukua nyadhifa za wale ambao sasa hivi wapo kwenye viti maalum. Mimi naitwa Dafoka bana, na nikukumbushe tu kwamba unapaswa kuendelea kuisikiliza redio yetu kupitia 96.5 Dar es Salaam, Radio Tumaini, na usisahau pia kuendelea kununua gazeti letu la Tumaini Letu kila Jumapili kupitia parokia mbalimbali za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam pia. Na nikukumbushe tu kwamba naenda kwenye page ya Instagram ambayo unatumia Tumaini_media, au ukikosa vipi, tuende zetu pale kwenye page ya YouTube ambayo tunatumia Tumaini TV, ama naenda kwenye page yangu ya Instagram @official_Dafoka.
Yahya Idi Mwalimu, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii Temeke Campus.
Mada inasema tenga maeneo kuwa hifadhi za taifa Tanzania, si ndivyo? Mbali tu na kuwa sisi tunawavutia, tuna vivutio vingi sana, si ndivyo? Na tunapata wageni na vitu kama hivyo. Faida za kutenga haya maeneo kuwa hifadhi za taifa, kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi kutokea nyumbani, huenda akawa anajiuliza kwa nini sasa serikali ama kwa nini watu wa hifadhi wameamua kutenga Serengeti, Katavi, Kitulo, Sui, Kigosi? Why wao wanatenga kuwa maeneo ya hifadhi za taifa?
Faida za kutenga maeneo kuwa kama hifadhi za taifa ina umuhimu. Mfano, taasisi nyingi za mafunzo ikiwemo NCT tunaposoma sisi huwapeleka wanafunzi wake katika hifadhi za taifa, mfano Kilimanjaro, Manyara, Tarangire na hata Mikumi kwa ajili ya kujifunza kwa vitendo zaidi, ukiachana na nadharia tunayosoma darasani. Pale huwa tunapata experience kubwa sana na hivyo kufanya tuwe wataalamu tuliobobea zaidi na kufanya sekta ya utalii kuendelea.
Bana, mimi nataka turudi kwa hapa. Sisi hapa kuna mtu anakutazama kutokea nyumbani alafu anasema huyu mshikaji atakuwa ni mtaalamu. Yaani mavazi yako tu yanaonyesha kwamba ni mtaalamu. Na mimi ambacho nakiamini, ukimkuta mtu anavaa miwani, yani wewe lazima kwanza awe genius class. Yaani hivyo, yani kwanza lazima mtu fulani, yani ma A plus yale yanazidi kabisa, inakuwa ni ya kutosha. Zipi ni faida za kutenga maeneo kuwa hifadhi za taifa, ukiachilia mbali tunawavutia wageni na tunakuwa na vivutio vingi zaidi? Faida ya kutenga haya maeneo kuwa hifadhi za taifa ni ipi?
Moja kati ya faida za kutenga maeneo kuwa hifadhi ni kwamba husaidia kulinda utulivu wa ekolojia na usawa. Katika kuhifadhi mimea na mazingira husaidia huhimiza utulivu wa ikolojia na usawa hifadhini na duniani kote. Lakini pia uhifadhi wa ekolojia pia utulivu wa ekolojia unasaidia kwamba unasaidia kufanya mfumo wa ekolojia kuwa na afya bora, kwa maana mfumo wa ekolojia ni kwamba mimea na miti, mimea na wanyama hushirikiana kwa pamoja ili kukamilisha mfumo wa ekolojia, ambapo ukiangalia hifadhini kuna majani ambayo yanamea. Yale majani hutumika kama malisho katika wanyama wala majani ambao ni kama pundamilia na swala na kadhalika. Lakini pia wale wale wanyama wala majani wenyewe pia hutumika kama malisho katika wanyama wala nyama kama simba na kadhalika. Ndio. Kwa hiyo wale wanyama wala nyama hula wanyama wala majani, na baadaye wale wanyama wala nyama kama simba hufariki, lakini pia hubaki kama mzoga katika mazingira. Na baadaye hubaki kama mzoga, hii inakuwa malisho kwa wanyama wala mizoga. Sawa. Na wale wanyama wala mizoga wenyewe hutumia kama malisho na pia huendeleza mfumo wa ekolojia, lakini baadaye mabaki ambayo yatakuwa yamebaki yenyewe hujidecompose na kurudi ardhini na kusaidia tena majani kumea kwa upya zaidi.
Turudi hapo, huenda kuna mtu anakutazama alafu ukawa umetumia neno ambalo kidogo likawa ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Mtu anasikia neno kudecompose, yani decomposition, si ndivyo?
Naam. Ndio.
Tumwambie mtu ambaye anapatikana remoteness area, anajiuliza hii decompose itakuwa nini? Mtu anaweza kujua ni aina ya mnyama, unajua.
Sawa sawa. Decompose ni hilo neno nimetumia, ni neno la kitaalamu, lakini inamaanisha kwamba ni ile hali ya kwamba mzoga umekuwa katika hali ambayo umeoza na kugeuka kuwa kama mbolea katika mazingira, hasa kwenye kirutubisho kwenye ardhi ili mimea ikaweza kukua.
Kuna mtu anaweza kaa anajiuliza kutokea nyumbani, kwa nini sisi Tanzania tuna hifadhi za taifa 22, si ndivyo? Na kwa nini haya maeneo yote yametengwa kuwa hifadhi za taifa? Maana yake kuna sababu ndani yake, si ndivyo? Ukiachana tunakwamba tunapata si kuvutia wageni, vivutio tunakuwa navyo vingi na vitu kama hivyo hapo. Wewe sasa kama mtaalamu, kwa nini serikali kwa pamoja ikaamua kutenga maeneo hayo kuwa hifadhi za taifa?
The government decided to keep this national park, 22 national park, as conservation areas or protected areas because of conserving the wildlife animals. For example, we know wildlife brings fun and entertainment. Like people, they are using a lot of hours watching televisions, watching wildlife documentaries. So if we are not conserve the national park, like those 22 national parks, we will not have a chance to have documentaries, shows, and we will not have a chance to have those natural, like to watch animals in their habitat. Is very amazing and a good experience when you see someone is enjoying the television show of watching the habitat of animals, the nature of the animals. For example, watching the animal predators, those predators killing in the jungle. It's great experience. So when the government is not conserve those areas, we will not have those wild animals, plants, flora and fauna and all.
Madam, tuende na lugha gani?
Kiswahili.
Ah, sawa. Mimi huyo. Sasa wewe ukiwa kama mtaalamu, tunaamini kuna mtu ambaye anakutazama kutokea nyumbani afu anajiuliza, hivi haya maeneo yote 22 kwa nini wasingetupa tu viwanja sisi tukajenga? Kwa nini wayatenge kwamba ni hifadhi na wanatuambia kila siku twende tukatembelee? Mwambie sasa, instead of watu kuweka yale maeneo kuwa maeneo ya ujenzi na kuyatenga kuwa hifadhi za taifa, hii hapa ndo faida yake.
Asante. Kwa majina naitwa Mara Musa Mohamed, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii. Nachukua kozi ya stashahada ya utalii na usafirishaji, yani Ordinary Diploma in Tourism, in Travel and Tourism.
Faida mojawapo ni kwamba hii inasaidia kuhifadhi utamaduni na urithi wetu. Hii inamaanisha kuwa kuhifadhi wanyamapori inasaidia kuhifadhi wanyamapori inamaanisha kuwa tunahifadhi urithi na utamaduni wetu. Kuna baadhi ya sehemu zinajulikana kutokana na wanyama na mimea ambao zipo sehemu hiyo. Hii inamaanisha kuwa tukifail ku conserve environment italeta result kwamba tutapoteza hiyo ardhi. Kwa mfano, big cats kama lion, cheetah and leopard and a huge herbivorous kama tembo na giraffe, hawa ni wapo associated kama African safaris. Na pia mfano mwingine ni maelfu ya nyumbu kule Serengeti, pia imekuwa associated kama urithi wa dunia.
Bana, mimi na rafiki zangu kutokea Chuo cha Taifa cha Utalii, ukitazama nyuma utakuta kuna bana mbili ambazo zinatoa kuhusiana na hiki Chuo cha Taifa cha Utalii. Yo, tunaendelea na rafiki zangu. Bana, Mr. President himself. Bana, nimulikie kwanza Mr. President. Bana, huyu ndio rais aliyepewa dhamana na wanafunzi kutokea hapa Chuo cha Utalii campus ya Temeke. Bwana Mr. President, kwa nini yakaamua kutengwa haya maeneo kuwa hifadhi za taifa? Faida ni ipi kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi? Tumuelimishe sasa. Hebu vaa kofia ya upresident afu tupe madini fulani hivi ya upresident.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Eric Daudi. Ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi katika Chuo cha Taifa cha Utalii. Ninasoma kozi ya stashahada ya utalii na usafirishaji katika chuo hiki. Ningependa kuchangia mada, pointi yangu kuhusiana na mada inayosema kwamba umuhimu wa kutenga maeneo ya hifadhi ya taifa. Mojawapo ya umuhimu ya kutenga maeneo ya hifadhi ya taifa, inasaidia kutunza na kuhifadhi uzuri asilia kwa manufaa ya kizazi hiki cha sasa na kizazi cha baadaye. Nikiwa namaanisha kwamba serikali ime puts different measures ku conserve na ku protect baadhi ya hifadhi zetu za taifa ili kusudi kizazi cha sasa hivi tuweze kuenjoy uniqueness za mazingira na vivutio vyote vinavyopatikana katika nchi yetu. Mfano mzuri ni hifadhi ya taifa ya Kitulo ambayo ni maarufu sana kwa kufahamika kwa hifadhi ya taifa ya maua. Ni mojawapo ya hifadhi ambayo imekuwa ni maarufu sana nchini kwetu kutokana na uniqueness yake ya kuwa na maua nchini kwetu. So serikali ili put different measures ya kuweza kuhifadhi hiyo hifadhi ya taifa ya Kitulo. That's why sasa hivi bado Kitulo inaendelea kuwa ni hifadhi bora ya maua. Pili, tunao hifadhi kama hifadhi ya Serengeti. Ni mojawapo ya hifadhi kubwa sana nchini kwetu ambayo serikali ilishaitenga kuwa hifadhi ya taifa na ikaput different measures za kuweza kuiprotect na kuiconserve environments pamoja na all animals that are surrounding katika hifadhi hiyo. That's why sasa hivi tuna enjoy matunda ya hifadhi zetu tunazozipata nchini hapa kutokana tuna serikali kutunza na kuweka njia sahihi za kuweza kuimarisha na kutunza maeneo yetu hayo. So sheria hii au njia hii ikiendelea kutumika katika nchi yetu itasaidia kutunza na kuhifadhi maeneo yote ya hifadhi ya taifa na itakuja kuwa urithi wa baadaye ya kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja baadaye wataenjoy yale yote ambayo sisi hapa kwa Tanzania kwa kizazi hiki tunakienjoy. Asante.
Kule kabisa mwishoni pale mzee wangu. Yaani mimi hapa shum nimedondoka zangu pale Saadan. I'm really sure najua hapa sasa mtaalamu nimempata. Hapa nitaambiwa hawa ndio big five animals. Si ndivyo eh? Yaani hapa kuna tembo fulani, kuna simba fulani, si kuna nani fulani, si ndivyo eh? Ndugu yangu, tumwelimishe mtu ambaye anapatikana Geita na yuko ndani kabisa. Tuashumu huyu mtu ambaye tunamuelimisha hajui kabisa elimu ya hifadhi. Alafu unamwambia kwamba ili eneo la Geita hili lote hili inabidi litengwe kuwa hifadhi ya taifa, si ndio manake? Atakuuliza kwa nini mimi niiachie ardhi yangu afu itengwe kuwa eneo la hifadhi? Maana yake kwamba wewe mtaalamu unafahamu faida ya kutenga hayo maeneo, si ndivyo? Tumpe sasa faida mojawapo ya kutenga haya maeneo kuwa hifadhi za taifa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa swali lako mtangazaji. Kwa majina naitwa Mbikura Lanana kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii.
Ninachukua fani ya usafirishaji na utalii NTA level 5. Na nashukuru kwa swali nzuri. Moja kati ya faida ambazo tunajivunia kuzitenga zile sehemu ambazo zinahifadhi uhifadhi wa wanyamapori hapa Tanzania, inakuza faida za kiuchumi kutokana na utalii. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ukijaribu kuangalia pato la taifa la nchi yetu haliwezi kukua bila kuwa na utalii, kwa sababu utalii imechangia sehemu kubwa ya pato la taifa. Moja kati ya mfano ambazo watu wanaweza kaelewa kwa nini inakuza faida za kiuchumi, tujaribu kuangalia ruti inayotoka Arusha kwenda Serengeti. Kuna jamii ambayo inaishi pale, tuseme Mtumbo pale, wame be benefited kutokana na utalii ambayo wamekaa pale, wame be benefited kutokana na fursa ya utalii ambayo inakuwepo pale, kwa sababu wengi wa pale wamejenga enterprises ambazo zinahudumia wageni, kwa imechangia sehemu kubwa ya utalii.
E bana, sisi ndo Tanzania na ikiwa ni nchi ambayo tunajivunia vitu vingi sana kutokana na hifadhi ambazo tunazo. Sisi ndo wale ambao tunajivunia kuwa na hifadhi za taifa mbili ambazo zinapatikana visiwani. Ni sisi tu, huwezi kuvikuta sehemu nyingine. Na sisi ndio wale ambao tunajivunia kuwa na hifadhi ya taifa ambayo imepakana na bahari. Ni sisi tu, si sehemu nyingine, ni Saadani Park. Na sisi ndio wale ambao tunajivunia kuwa na mlima ambao utaupanda ndani ya siku 7. Ni sisi tu. Hata na vile vilima vya kupanda masaa 24 na kurudi. Sisi 7 days unatakiwa uspend pale kwa upande ule mlima Kilimanjaro, alafu unaweka alama kwamba mimi ule mlima ule tayari kuna nyayo zangu pale zilifika. Kuna mtu atakuuliza, hivi kwa nini watu walitenga ile eneo la Katavi kuwa hifadhi ya taifa? Na wewe sasa ndo tour guide ambao utaongoza hawa watu, si ndivyo? Wewe utamwambiaje?
Asante sana. Kwa majina naitwa Alex Samuel, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi hii ya Temeke, ikiwa ni mwaka wangu wa tatu nikiwa nachukua kozi ya uongozaji watalii, na nashukuru kwa mada hii ya leo, na nipende kuwasilisha umuhimu mmojawapo ambao unatokana na kutenga maeneo ya hifadhi kwa kuhakikisha usalama wa viumbe hai, hasa zaidi wale wanaokaribia kutoweka duniani. Mfano mzuri, tuna kaskazini mwa Tanzania tuna hifadhi ya taifa ya Mkomazi. Ni mojawapo ya hifadhi ambayo inatumika kuwatunza wale faru, na maanisha rhinoceros, especially white and black rhinoceros ambao ni almost endangered species kwa dunia nzima.
Sisi hapa kama Watanzania tunajivunia na tunajivunia kuwa na Brenda Makoi kama mwanafunzi pia, au vipi? Sasa ndugu yangu Brenda Makoi, tunamuuliza mtu ambaye anapatikana mbali zaidi, yani anapatikana maeneo ambayo utoaji wa elimu ama ufikishwaji wa elimu kidogo unakuwa ni changamoto, si ndivyo? Lakini sisi tunaamini elimu inafika kule. Kwa sisi tumuelimishe kwamba faida za kutenga haya maeneo kuwa hifadhi za taifa. Moja,
Moja, inasaidia kuhifadhi vile vitu unique ambavyo havipatikani sehemu yoyote. Ndio faida ya moja.
Ni kweli kabisa kama ambavyo umetueleza Brenda Makoi. Na kwa nini mimi nazunguka kila engo ni kuambia kwamba sio tu wale ambao sisi tuna discuss nao kwamba ndo wataalamu basi, ni kweli au inakuwaje?
Shwari.
Fresh.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ezra Saidi.
Wewe ni uko mwaka ngapi?
Sasa hivi niko mwaka wa pili.
Sasa ndugu yangu tusimame kidogo. Yaani kama wewe mwaka wa pili wewe ni mkulungwa. Sasa ndugu yangu, mshikaji wangu, tunataka tumuelimishe mtu ambaye anatokea mtaani na anatazama kipindi anajiuliza itakuwa ni faida gani ambayo anaipata yeye kusikia kwamba haya maeneo 22 yote yametengwa kuwa hifadhi ya taifa.
Cha kwanza hapo taifa limetenga kama hifadhi za taifa. Cha kwanza limetenga resources ambazo natural resources and cultural resources zisiweze kunini kupotea, cha kwanza hicho. Alafu cha pili hizo hizo resources ziweze kutumika kama faida kwa generation ijayo.
Sawa bwana, sisi tuko hapa na ni Big School 2. Leo for the first time tumedondoka Chuo cha Taifa cha Utalii. As you can see, bana inakuelekeza maelekezo yanasomeka kwa uzuri zaidi. Hiyo namba ambayo inapita hapo ya 0784284068 ndio namba ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kututumia sisi ujumbe mfupi, alafu sisi hapa na timu yetu kwa ujumla tutaufanyia kazi na tutaona kipi kinatakiwa kufanyiwa kazi na kipi tunatakiwa kutokukifanyia kazi zaidi. Okay. Kuna Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi na hili ni benchi la ufundi leo, japo tunalifanya kwa utofauti kidogo. Kuna mtu anakuwa anajiuliza nyumbani, vijana wanajaribu sana kudadavua faida ambazo zinapatikana baada ya kutenga haya maeneo yote kuwa hifadhi za taifa. Wewe unaifahamu faida gani ya kutenga haya maeneo?
Moja ya faida ni kwamba inatoa ajira kwa wanajamii na pia kwa vijana tofauti, ambapo ni indirect na direct, ambapo direct ni kwa mfano wale wafanyakazi wa TANAPA na matour guide, ambapo wafanyakazi wa TANAPA ndo wana play a great role katika kuhakikisha zile hifadhi zinalindwa na zinaheshimiwa na watalii. Alafu pia nyingine ni matour guide, ambapo wenyewe ndo wanatumika katika kuongoza watalii pale ambapo wana zile na national park. Alafu indirect ni kama loko mama, ambapo ukienda kwenye hifadhi ya Kilimanjaro National Park pale kwa nje kuna wamama ambao wanapikia chakula watalii tofauti wanaovisit pale. Kwa hiyo ndio hivyo inasaidia vijana mbalimbali kupata ajira.
Ya, tunapoyatenga haya maeneo na kuyapa hadhi kama ni hifadhi za taifa, yana faida nyingi sana. Mojawapo ya faida hizi ni kwamba kuhifadhi miti ambayo inatumika kwa ajili ya matibabu. Umeona kwamba katika hizi hifadhi za taifa baadhi ya hifadhi zimekuwa zinazungukwa na jamii. Kwa hiyo jamii inapata nafasi kutumia miti ambayo inapatikana katika hifadhi zetu za taifa kwa ajili ya kutengeneza dawa ambazo zitawatibu katika magonjwa yao. Mfano Kigelia africana ambao unatumika unajulikana kama ni sausage tree. Huu ni mti maarufu sana ambao unatumika kwa ajili ya kutibu aidha kwa matatizo ya figo au kwa wale ambao wanasumbuliwa na korodani kwa wanaume. Kwa wanapotumia hizi fruits au matunda ya hizi sausage tree, inamsaidia yeye kujitibu matatizo ambayo anayo.
Wengi sana, kila mtu amejitahidi namna ambavyo anaweza kutuelezea kuhusiana na mada ambayo tuliweka mezani kwenye benchi la ufundi kutokea Chuo cha Taifa cha Utalii NCT Campus ya Temeke. Na mada ilikuwa nasema zipi faida za kutenga haya maeneo kuwa hifadhi za taifa, ukiachilia mbali kwamba inakuwa na vivutio vingi sana, pesa tunazipata, watalii ndio hivyo wanakuja kwa wingi. Faida ni zipi za kutenga hayo maeneo kuwa hifadhi za taifa? Big School Team tumepiga kambi hapa kutokea Chuo cha Taifa cha Utalii Temeke Campus. Hapa mimi pamoja na makameramani wangu pia benchi la ufundi, I'm sure utakuwa ulienjoy pia kwenye maswali kwenye muda wa Funguka, and I'm sure pia utaenjoy darasa huru kutoka kwa mzee wetu Patrick Sikayinda, na baadaye kwenye vipaji ni sehemu ambayo sisi tunatazama yajayo yanafurahisha, the future is exciting. I'm sure mimi niko tayari na wewe pia utakuwa uko tayari. Tutumie ujumbe mfupi kupitia namba ambayo inapita hapo kwenye kioo chako, ama nenda kwenye page ya Instagram @tumaini_media, nenda kwenye YouTube Tumaini TV, ama tembelea ile page yangu ya Instagram ambayo natumia official_Dafoka, nenda pale alafu dondosha comment kwenye kitu chochote ambacho wewe huenda kikawa kimekuvutia hapo. Nikukumbushe tu, sisi tunapewa nguvu ama tunashikwa mkono na Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA. Kauli mbiu ya hifadhi za taifa ikitamkwa rasmi na wataalamu kutokea Chuo cha Taifa cha Utalii, mwanao anasubiri nini nyumbani? Utashona mpaka lini? Njoo hapa sisi. Au vipi? Linasema kwamba
Tumerisishwa tuwarisishe.
Onana, onana, ona. Onana, onana. Tunamshukuru Mungu, tunajivunia eh. Tena asante Baba kuzaliwa Tanzania eh. Milima na mabonde vyote hivi ni zawadi yetu. Milima na mabonde vyote hivi ni zawadi yetu.
Tunatunza mazingira, no treat no surrender. Hifadhi kuzilinda kwa bunduki na defender. Welcome Tanzania, January to December. Good day, good day, good day, place to remember. Jambo, jambo, jambo Tanzania, jambo, jambo, nakusalimia, hakuna matata. Fike ni sasa, nchi yetu inang'ara, Zanzibar na bara.
Onana, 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 onana,
Jaliwa mengi, vingi tunajivunia, milima mizuri, mbuga za wanyama, wagenao wengi, yani tunashuhudia utalii mzuri tofauti na jana. NCT ya sasa so kama ile ilopita, ya msimu huu ni nzuri, na utalii wa sasa aso kama ule ulopita, wa msimu huu wa Magufuli.
Onana, onana, ona. Onana, onana, ona. Onana, onana, ona. Onana, onana, ona.
Tumejipanga yani sultani, yeah, sultani. Tunajulikana kote duniani, yeah, duniani. Tanzania tunajivunia mbuga za wanyama Ngorongoro pia. Tanzania tunajivunia yani amani, yeah.
Wengi walizani kautani, utalii kumbe number one, toka bara hadi visiwani, utalii kumbe number one. People from Austria, Asia, American, welcome Tanzania, African, use Air Tanzania, faster on Africa.
Kwa majina anaitwa Joshua John Mwasanyila. Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha utalii Temeke. Niko hapa kuwasilisha mti wa mbuyu. Mti wa mbuyu ni mti mkubwa ambao unapatikana kwenye jamii ya Malvaceae family, ambayo kwenye jamii hiyo kuna miti kama mitatu hivi ambayo mimi naijua. Mti mmoja wapo ni tunda ambalo tunaitumia kama mboga ambao unaitwa bamia. Najua mnazijua bamia jamani. Wengi tunazitumia kama mlenda, hata ukienda stilio, ukienda soko, kila soko zipo kwa hapa Dar es Salaam. Zinatumika kama mboga. Kuna aina 9 tu za miti ya mbuyu. Na aina mbili kati ya hizo zote zinaota katika nchi 32 hapa Afrika. Na mti wa kwanza kwa ukubwa na wenye miaka mingi wa mbuyu unapatikana nchini Zimbabwe, umeishi miaka 2450. Matumizi ya mti huu wa mbuyu. Mti wa mbuyu kwa mtu ambaye anaumwa, tunasema ana ukavu macho, yani upungufu wa vitamini C. Si mnajua upungufu wa vitamini C unasababisha ukavu macho. Sasa ukila mti wa mbuyu, ukila majani machanga ya mti wa mbuyu ambao ukitumia kama mboga, yenyewe yanaongoza zaidi kuzalisha vitamini C. Alafu pia majani hayo ukiyatumia vizuri kama mboga yanasaidia kupandisha CD4. Unajua wote mnaelewa maana ya CD4. Kinga za mwili jamani. Mbegu za mti wa mbuyu hutumika kutengeneza mafuta. Wengi wanapaka mafuta ya nywele. Alafu pia nakuja kuelezea mti sasa. Je, mti huu unaitwaje? Mti huu unasifika kuwa ni mti wa makazi. Kuna makabila baadhi yaliutumia kama nyumba na wengine wanyama wanautumia mti huu kujificha. Anaitwa nguruwe pori, kwa jina la kitaalamu anaitwa wasog jamani, si mnamjua? Yule mzee wa kuingia kinyume nyume. Yaani yeye akishafika kwenye shimo anaingia kinyume nyume shimoni. Mti wa mbuyu unatumiwa na wanyama kama tembo kipindi ambacho tunasema cha kiangazi, mvua zikikata, si ndio? Mvua zikikata kunakuwa na uhaba wa maji. Tembo wanaenda wanakula pale, wanakula yale magamba ya nje. Na mti wa mbuyu unasifika kwamba wenyewe una asili ya kujilinda wenyewe kama ngozi ya binadamu. Neno ubuyu limetokana na zile mbegu zilizopo ndani ya lile tunda. Yaani jina la huo mti limepewa kutokana na hilo neno la mbegu ambazo zipo mle ndani. Ni asili ya hizo mbegu.
Indo yangu Tanzania, nchi ilobarikiwa, ina vingi vya kuvutia, mimi najivunia. Indo yangu Tanzania, nchi ilobarikiwa, ina vingi vya kuvutia, mimi najivunia. In champion was the winner, Africa, East Africa number one. In champion was the winner, Africa, East Africa number one. Manyara, Serengeti, Ngorongoro na Mikumi, Thela lion, Thela leopard, kuna tembo, kuna nyati. Kwa maziwa na makubwa, Afrika number one. Kuna ziwa Tanganyika, kwa kina number one, kwa urefu watofika, Kilimanjaro Mountain, mbuga nyingi twasifika, Afrika number one, na mengine yalojificha. Twende twende, ah. Mama Samia unatupatia, kweli unapatia, mimi nakupamia. Mama Samia unatusimamia, kweli unapatia, mimi nakupamia. In champion with the winner, Africa East Africa number one. In champion with the winner, Africa East Africa number one.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuongelea ndege mmoja ambaye tumebarikiwa Tanzania. Ndege mmoja mkubwa kuliko ndege wote duniani. Anaitwa nani? Ostrich au mbuni, ndio. Kwanza kabisa unapoongelea ostrich au mbuni, ni ndege ambaye ni mkubwa kuliko wote duniani lakini hana uwezo wa kuruka. Tunasema Mungu akubariki vyote. Kwa maana huyu jamaa yeye amepewa uwezo wa kuwa na umbo kubwa, lakini yeye uwezo wa kuruka hana. Sasa ni kwa sababu gani uwezo wa kuruka yeye hana? Anakuwa na uwezo wa kuruka kutokana na umbo lake ni kubwa sana, na pia uzito wake mwingi katika miguu yake, kwamba miguu yake ina uroto wa kutosha, ndio maana pia inachangia yeye kuwa anashindwa kuruka. Na pia tunapoongelea kiumbe hai chochote kinahitaji chakula. Kwa maana hiyo unapoongelea mbuni, yeye ana chakula chake ni mchanganyiko. Yeye anatumia wadudu pamoja na mimea mbalimbali. Na wakati mwingine ukiwa katika safari unaweza kukutana na mbuni anameza vikokoto kokoto. Hii haimaanishi kwamba mbuni ana mfumo wa kumeng'enya kokoto. Hii inamaanisha kwamba mbuni yeye mfumo wake wa kumeng'enya chakula upo vizuri. Kwa maana hiyo yeye anapokuwa anameza zile kokoto zinasaidia yeye katika kuponda ponda kile chakula ambacho yeye anakuwa amekila. Na pia unapoongelea ndege mbuni, ndio ndege mwenye jicho kubwa kuliko ndege yoyote hapa duniani. Na pia jicho lake ni kubwa kuliko ubongo. Na hii haimaanishi kwamba ubongo wake ni mdogo, jicho ni kubwa kwamba hana akili. Mbuni ana akili nyingi sana. Ukitaka ujue mbuni ana akili, jaribu kucheza na mayai yake. Kwa ndege mbuni, yeye jike na dume wote wanatamia mayai. Ifikapo wakati wa mchana, ndege mbuni jike hutamia mayai kutokana na rangi yake ambayo ina ukijivu kijivu, ambayo inafanya wanyama wakali kama fisi au tunamuita simba au pia chui, inakuwa ni ngumu yeye kuona nini haya mayai yake. Unapoongelea ndege mbuni, ni ndege ambaye ana spidi kuliko kiumbe chochote chenye miguu miwili, kwamba ana uwezo wa kukimbia spidi ya kilomita 60 mpaka 70 kwa saa. Na yale mashindano tunaona ya dunia yale ya Olimpiki ambayo ni kilomita 42, ambayo binadamu wa kawaida anatumia takriban masaa 2 kumaliza ile nini zile mbio. Lakini kama mbuni yeye akisema ashindane yale mashindano, ni kwamba anatumia dakika 40 tu, ambazo ukiachana masaa 2 anayotumia nani? Anayetumia binadamu.
Kwa majina naitwa Reginald Peter Munisi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii kampasi ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Leo ningependa basi kuwaongoza au kuwa kama guide wenu katika kuwaelezea uhusiano uliopo kati ya kichuguu pamoja na mazingira, hususani kwenye destination huko kama kwenye mbuga za wanyama. Kwa kuanzia kwanza kumjua anayetengeneza kile kichuguu ni nani, si ndio? Kichuguu kinatengenezwa na wadudu ambao wanaitwa termite kwa lugha ya Kiingereza, kwamba tunasema ni miongoni mwa wadudu ambao ni social insect, wanaishi katika colony, lakini pia wanajumuisha kwenye kundi la wadudu wanaotegemea vitu vilivyooza, tunaita saproxylic invertebrate, kwamba wana consume vitu tofauti tofauti na especially wanatumia majani, mizizi pamoja na udongo. Na hii ni wakati ambao wanatengeneza nest au wanataka kuestablish a new colony. Hivyo uhusiano uliopo kati ya kichuguu pamoja na mazingira, si ndio? Kichuguu hususan kinapokuwa kwenye destination husika, tuchukulie mfano wa hifadhi ya taifa ya Tarangire. Pale kichuguu kinatumika kwa vitu tofauti tofauti, kwa matumizi tofauti tofauti. Kwa mfano wanyama wanaowinda wanyama, si ndio? Kwa mfano simba, chui, wanatumia kile kichuguu kama sehemu ya viewpoint. Sijui tunaelewana? Tukizungumzia viewpoint hii tunaichukulia hususan kipindi ambacho ni kipindi cha mvua, rain season.
Wakati ule majani yanakuwa ni marefu, kijani upo wa kutosha kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa ule mnyama kuweza kuspot eneo gani kutakuwepo na mnyama, si ndio? Kwa hiyo anapanda kwenye kile kichuguu, ana view wapi wala wapi swala yupo, ndipo anashuka anaenda. Kwa hiyo ni function ya kwanza inatumika kama viewpoint.
I get the model girl tall, put that body on call. I took the honey on top, I put the money on top, I put the money on. And she feeling in love. So she feeling my G, she feeling my style, she loving my touch. Take it low, your waist is taking over. Shit, baby girl, your tits, baby shoulder, let's go down. Sick eyes, she eyes. I love it when you move it like that. I never seen nobody do it like that. She give me body, make a one more.
Nilikuwa na wanangu kina Chino, tumetoka Bakari. Nikawa na wanangu kina Papilo, nakula magari. Nilikuwa na wanangu kina Po, tumechili maskani. Ile nipo na wanangu kina Mwai, ndo ikapita bebe fulani. Sina zalio, bebe imewaka na show, shoka. Sina kibunda, bebe imetaka baishosho, shoka. Sina zalio, bebe imewaka na show, shoka. Sina kibunda, bebe imetaka baishosho. Mbuzi kaanguka kwa muuza supu, eh. Halo. Niseme nsiseme, niseme nsiseme, huyo mtoto anautaka sasa ma. Eti niseme nsiseme, niseme nsiseme, huyo mtoto anautaka sasa ma.
Lakini leo tumebadilisha, leo tuko kwenye chuo. Hebu angalia hapa kinasema National College of Tourism. Hiki ni chuo kwa ajili ya wanafunzi kujiandaa kuweza kufanya shughuli za kitalii. Hebu piga makofi kwanza. Mimi naitwa Patrick Sikayinda aka Umri si Kizuizi. Mimi ni bwana mabadiliko. Yes. Nina imani hapa kuna wanafunzi au wanachuo ambao wametoka kazini, lakini kuna wengine wametoka moja kwa moja shuleni. Uongo kweli? Nataka kuona wale waliotoka moja kwa moja shuleni wainue mikono. Wale ambao hawatainua najua wale wametoka kazini. Hebu waliotoka shule moja kwa moja onyeshe mikono. Wow, unaona ndugu mtazamaji, piga makofi kwa ajili yao. Siku moja mimi nilimpeleka kijana mmoja Kwenda kukutana na Mchina mmoja. Mimi huwa na kama wewe una kipaji, mimi nakutafutia wapi unaweza ukaenda alafu ukatoboa. Kwa hiyo nimpeleka mahali tuenda Kinondoni kule makaburini, kuna hoteli ya kitalii imefichama pale, palikuwa na Mchina, palikuwa na Mhindi, palikuwa na kijana mmoja kama vijana nao waona hapa, alikuwa ni mvulana. Lakini alijitambulisha akasema hivi, mimi naitwa fulani fulani, mimi ni mtu wa sanaa lakini ni mwekezaji. Kijana anasema ni mwekezaji. Unajua nilishtuka, nikamfuata kwa sababu mimi natamani watu waanze kuwekeza. Nikamuuliza unawekeza nini? Akasema nawekeza kwenye real estate. Kumbuka ni kijana anazungumza maneno haya. Anasema nawekeza kwenye real estate, lakini pia nawekeza kwenye taasisi za fedha. Nikamwambia kama wapi? Akasema kama UTT. Nikafurahi sana. Jamani, hebu mpigie makofi kijana mdogo huyo alisema maneno haya. Thank you very much. Lakini siku nyingine tena nimeenda kwenye Big School Show pale Tumaini Media, alafu nikakutana na dada mmoja akasema, unajua kijana wangu au msichana ambaye ni mdogo wangu mimi alipokuwa chuo alikuwa anatumia boom kununua kiwanja. Wacha wewe. We ni wa vijana wangapi ambao akipata boom pale chuo kikuu ataenda kununua kiwanja? Wangapi? Wangapi? Ni wachache sana. Uongo kweli? Mimi nimekuwa nikiwauliza wanachuo kwa sababu mimi natembea sana. Wale waliomaliza vyuo wanasema Sikayinda, hiyo ni tabu. Hawawezi. Vusi Thembekwayo kutoka Afrika Kusini, huyo ni mwekezaji mashuhuri na public speaker, anasema hivi: katika maisha kuna mambo mawili lazima uchague moja. Either uchague lifestyle au uchague legacy. Ukiwa mtu wa lifestyle, ukipata kazi nzuri yenye mshahara mkubwa na mafao makubwa na marupurupu makubwa, anasema hey, kama unakaa Dar es Salaam utaenda pale China Plaza pale, utapanga gorofani pale. Mnaifahamu China Plaza opposite na Benjamin Mkapa High School, mnaifahamu ile jumba refu lile? Anasema mtu mwenye taka kujishow off ataenda kupanga pale, lakini atakwenda kwenye taasisi za magari au za fedha hizi, atasema mimi nataka mnikopeshe gari la mamilioni ya fedha la kuendea kazini, sio daladala, la kuendea kazini, la kuwapelekea watoto shule. Anasema hata manunuzi yake, lifestyle yake, anaenda kwenye maduka yenye thamani, yenye vitu ghali.
Big time kwa Hifadhi za Taifa TANAPA Tanzania kwa kutushika mkono na kusema elimu inabidi ifike pale ambapo watu wanapaswa kuipata. Mimi na timu yangu ya Tumaini TV, Joseph Peter Binamungu cameraman namba 1, Aloisi cameraman namba 2, mzee wetu Patrick Sikayinda kwenye darasa huru, dereva wetu Kayuni. I'm sure tumeenjoy. It's time for back to the office, Tabata Magengeni, Dar es Salaam. Alafu sisi tunasema kwamba tuvipende vya kwetu, tuvithamini vya kwetu, alafu tuna enjoy na utalii ambao tumekuwa nao. Na mimi kama mhifadhi mkuu balozi, you guys, naikumbuka ile nyumba yetu eh? Nini utalii wa sasa nembo hivyo? Mimi naitaka kuisikia hiyo wakati tunafunga kipindi. 3 2 1. Yo, big time, thanks so much for watching Tumaini TV. Mimi naitwa Dafoka, awarded as the second runner-up under Youth Champion Tourism category of Tanzania Emerging Youth Awards 2022.
Surrender, hifadhi kuzilinda kwa bunduki na defender. Welcome Tanzania, January to December. Good day, good day, good day place to remember. Jambo, jambo, jambo Tanzania, jambo, jambo nakusalimia, hakuna matata. Fikeni sasa, nchi yetu inang'ara, Zanzibar na bara,